Rasmi kwenye mchezo wa kesho ni waziri wetu wa michezo mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Tunaomba sana wana Simba mfike mapema. Naona namba ya uuzaji wa tiketi imeongezeka. Hope watu zaidi ya 50,000 watakuwepo pale kesho. Hatuna choice nyingine, lazima tuiprove Africa. Simba ndio club kubwa inayoingiza fans wengi kuliko klabu yoyote katika Afrika hii. Kesho ndio big match. Tusipo prove hivyo tutashuka thamani yetu. Wana Simba, nawaomba sana, kama alivyoomba coach, kama alivyoomba captain, hii ni mechi kubwa inahusisha miamba, na mmemsikia hapa coach wa Mazembe kasema Simba haijawahi kuifunga Mazembe. Is true, haijawahi kuwafunga hata hapa. Shaba umesikia, na mabwana wamesema watavuta soksi zao kesho, wanataka kikombe. Kwa hiyo tupambane, tuhakikishe kwamba tunashinda, lakini hatuwezi kushinda kama fans hamji kesho uwanjani. Nyinyi ndio nguvu yetu, tunawaamini. Hawa wanapiga bebe Mazembe, na kesho tuwaonyeshe Simba hawajaja na ngoma zao. Lakini la mwisho niwaombe sana, kesho ni burudani mbili, 2 in 1, Mtunda Man na Simba versus Mazembe. Bingwa milioni 15 T shillings, na kutakuwa na man of the game, kutakuwa na man of the tournament, goalkeeper bora na top scorer wa tournament.
Ni msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara akizungumza maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa fainali wa Simba Super Cup kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa walimu wa timu zote mbili wameeleza maandalizi yao kuelekea katika mchezo huo, tukianza na mwenyeji Didi Gomes wa Simba Sports Club ambaye amekiri kwamba ana matarajio ya kuona mabadiliko makubwa kwenye kikosi chake.
Before the match, I just want to give a message to our fans, the Simba people. And it's very important for the team, even for myself, to see them yesterday in a full stadium. And it is a big match against TP Mazembe. We have done a very good performance against Al Hilal, and really, if we can count on your fan tomorrow, everybody will be very, very happy. It is a very good thing to organize this tournament. And I want to thank all the board members and the CEO Barbara. Very good things to see all the players and to appreciate what they can do in the ground. I'm very happy, very happy. Also with the first performance, but like this, I can really identify the way of progress. It's very important.
Ni Didi Gomes huyo kocha wa Simba. Kwa upande wake kocha wa TP Mazembe Felix Mwamba ameeleza matarajio yake katika mchezo huo na hapo kesho jijini Dar es Salaam.
My comment for this tournament to us, I think it's going to help us for preparation of Champions League. We lost yesterday, but it doesn't mean that we were bad. Yes, we lost, but some individual mistakes. We agree. But tomorrow is another game, is another challenge. I'm sure it's not going to be the same. We're not going to take it the same approach. So the game tomorrow is going to be another level again. How we prepare? Yeah, no, that is easy question. But what Simba never beats TP Mazembe. So you guys never beat us. Even we are here. We know what you're going to do. As they say, it's not going to be an easy game for you as well. You've been watching the games, the first game that we watch, and then we know we're going to fix our little mistake. Yeah, it's not that reason that we raised some of our key players yesterday. Yesterday game, we got also new players in the team. Some of them their first time to join the TP Mazembe. Some of the players was a little bit first time to play such a tournament like this. As long as my captain he is experienced, he knows how to do this game. So we know, and then we know where we stand, you understand? So from our side, we are ready for tomorrow game.
We are ready for tomorrow game. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni kocha huyo wa timu ya TP Mazembe akizungumza kuelekea mchezo wao dhidi ya Simba. Kocha wa Simba alizungumza mengi sana Njenge kwenye press conference. Zaidi alikiri kwamba kuna matarajio makubwa ya kuwa na mabadiliko ya kikosi kilichoanza kwenye mchezo wa kwanza na kikosi ambacho pengine kinaweza kaonekana kesho. Amedhihirisha kwamba pengine kombe si kipaumbele zaidi. Kipaumbele kwake ni kuangalia maingizo mapya kwenye kikosi kama kocha kujaribu pia wachezaji mbalimbali ili kuweza kupata first 11 yake kabla ya kuanza kuzivaa timu mbalimbali kwenye hatua ya makundi barani Afrika.
Ya kwa kiuhalisia nafikiri kwa kocha yoyote kama angekuwa kwenye mahala ambako yuko Didier Gomes kwa sasa, ilikuwa kitu cha kwanza muhimu ni hiko kwanza kupata nafasi ya kuwafahamu vizuri wachezaji kabla ya kwenda katika michezo yoyote ile ambayo itakuwa ni yenye ushindani mkubwa ama mechi zozote zile za kimashindano. Lakini kupitia michuano hii ambayo ni iko imeandaliwa na wao wenyewe Simba, nadhani imekuwa ni fursa nzuri kwake. Tuliona kwenye mechi ya kwanza aina ya wachezaji ambao walianza nao, watu kama Perfect Chikwende, wachezaji ambao ni wapya kwenye kikosi cha Simba walianza, lakini pia wazoefu kama Chama tuliona pia wakianza. Nafikiri wachezaji ambao hawakutumika kabisa wakina Serge Pasco wao ambao walipewa nafasi ya mapumziko lakini wamerejea hawakutumika. Luis Jose Miquissone naye pia hakutumika. Bernard Morrison tulimuona ameingia akitokea bench. Kwa hiyo tutarajie pia kuona mabadiliko makubwa kwa maana ya kuendelea kutoa dakika za kutosha kwa wachezaji ambao hajapata kufanya nao kazi ili aweze kuwafahamu wana ubora kwa kiasi gani, wanaweza wakamsaidia katika wakati gani. Kuna baadhi ya wachezaji ambao tuliona waliingia wakitokea bench kama kina Miraji Athman katika mechi ile ya kwanza dhidi ya Al Hilal. Nafikiri tutarajie kuona watu kama kina Miraji wakipewa nafasi za kuanza ili mwalimu aweze kuona ni kwa kiasi gani wanaweza wakamnufaisha. Kwa hiyo nadhani ingekuwa si tu kwa Didier Gomes, nafikiri kwa kocha yoyote angekuwa katika situation ambayo Gomes kwa sasa yuko nayo, kwa maana ni mtu mpya kwenye klabu ambayo inakwenda kwenye mashindano makubwa, ni lazima azitumie mechi hizi vizuri kuweza kuitambua vizuri timu yake. Kombe ni kitu ambacho kinaweza tu kikaja kama performance ya wachezaji itakuwa ni nzuri, na kwa sasa hivi unaona nafikiri tayari ana takriban majuma mawili sasa tangu ameanza majukumu, maana yake tayari amesha train vya kutosha na idadi kubwa ya wachezaji ameshawaona. Pengine kwa sasa wachezaji waliobakia ni wale tu ambao wametoka kuitumikia timu ya taifa, lakini waliobakia ambao tayari walikuwa hawana majukumu mengine yoyote ameshafanya nao mazoezi kwa muda, maana yake tayari ameanza kupata nafasi ya kukitambua kikosi chake. Kwa hiyo bado ana nafasi ya kuendelea kuisoma timu, lakini pia ana nafasi pia ya kushindana kwa maana ya tayari ameanza kuifahamu timu yake.
Tumetazama wote michezo tangu mchezo wa kwanza siku ya Jumatano, Simba na Al Hilal, mchezo wa pili wa Al Hilal wenyewe dhidi ya Mazembe. Kesho ni mchezo wa mwisho wa Simba na TP Mazembe. Umeona kile ambacho Simba walikuwa wanakihitaji, maandalizi kupata tough game
Ya, nafikiri iko kimeonekana kwa sababu mechi yenyewe ambayo Simba wamecheza ni moja dhidi ya Al Hilal.
ni moja.
Kwa hiyo kwa wao ukitazama nadhani hiko tunaweza tukakiri kwamba kimeonekana, pamoja na kwamba walipata matokeo ya ushindi, lakini tuliona namna ambavyo mchezo ulikuwa, kwa sababu Al Hilal walikuja na wamekuja na 100% ya kile kikosi chao bora ambacho wanakiamini. Kwa hiyo kitendo cha kuja na timu nzima, haijalishi matokeo yamekuja ni ya namna gani, maana yake ni tough game, na Al Hilal ni timu ambayo ipo kwenye hatua ya makundi ya michuano ya mikubwa barani Afrika. Mazembe ipo kwenye hatua ya makundi ya michuano hii mikubwa barani Afrika. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo kimsingi zimestahili kuwa ni kipimo kizuri kwa Simba, na nadhani yalikuwa ni maamuzi sahihi kuwapata wapinzani wa kaliba hii, kwa sababu mara nyingi timu zetu zinapokwenda kucheza mechi hizi za kimataifa kwa miaka mingi nyuma tulikuwa hatuoni zikipata fursa ya kucheza dhidi ya timu ambazo zinaweza zika challenge. Mara nyingi kama ni mechi za kirafiki huwa zinakuwa za nyumbani ambazo kimsingi zinaweza zisikupe sana kile ambacho unakihitaji labda kwenda kukiona katika hizi mechi ambazo ni za kimataifa. Lakini kwa Simba mara hii wamepata hiyo nafasi. Kwa hiyo nadhani kwa 90% mpaka sasa, ukiacha kabla ya mechi ya kesho kuchezwa, nafikiri lengo lao limetimia.
Lengo lao limetimia. Pia tuandikie namba yako, ujumbe wako kwenye namba 15385. Unaweza pia ukaingia kwenye YouTube ya